Asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Sport Question. Na leo hii niko na mtaalamu wangu yule yule Mr. Kiepo Benedicto ambaye ataenda kutupatia jibu la swali letu, na swali letu linauliza hivi: ni kwa nini walimu wa Kitanzania ama makocha wa Kitanzania hawapati fursa za kwenda kufundisha mpira nje ya nchi? Mimi sina mengi ila Mr. Kiepo atatuambia yote. Naitwa Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Naomba tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Moja kwa moja naomba twende kwa ndugu yangu Mr. Kiepo ambaye ataenda kutupatia jibu la swali letu. Mr. Kiepo, habari?
Bwana fresh, mambo vipi?
Da fresh tu. Ijumaa inasemaje?
Bwana Jumaa iko poa kabisa.
Vipi, umeenda kuswali?
Sasa malizia ukisema Kiepo unamalizia Benedicto.
Ah, kuna Benedicto Waislamu hapo.
Ah, wapi? Huyo atakuwa mchongo huyo.
Ah, okay.
Jina la papa kabisa hilo.
Papa na safari lazima tupate papa mweusi. Nadhani ndugu yangu swali langu umelisikia ama swali la Watanzania umelisikia. Wewe unadhani tatizo liko wapi mpaka makocha wetu hawapati nafasi ya kwenda kufundisha vilabu nje ya Afrika ama hata nje ya Tanzania?
Kwanza kabisa niseme sio kwamba makocha wetu hawapati nafasi kwenda kufundisha soka nje. Actually wapo makocha ambao waliwahi kupata nafasi ya kufundisha soka nje. Namkumbuka Dennis Kitambi amewahi kufanya kazi Kenya mara kadhaa. Namkumbuka Ami Minji, namkumbuka jamaa ambao ameipoteza mbao moja kwa moja. Amewahi kufanya kazi Uarabuni mara kadhaa. Yeah, unajua hiki ni kitu ambacho watu wengi hawataki kukisema. Mwishi, huo ndio ukweli. Makocha wetu hapa wengi wazawa ni waoga kusoma. Yaani makocha wetu wazawa hapa wengi ni waoga kusoma. Huo ndio ukweli.
Tunamuona Hemed Suleiman Morocco ni mwalimu wa national team. Je, hamna hata timu ambazo zinatamani kufanya naye kazi ama mataifa ambayo yanatamani kufanya naye kazi nje ya nchi?
Kwenye career ya kufundisha mpira wa miguu tunazungumza, ukishafika level ya kufundisha national team, mimi naweza kusema hiyo ndio level kubwa kwenye kufundisha mpira wa miguu duniani. Sawa eh? Yaani ndio maana leo tunamuona Ancelotti leo ana opt kwenda kuifundisha timu ya taifa ya Brazil. Kwenye career yake yeye ndo hatua kubwa kabisa ya kufundisha kwenye mpira wa miguu. Kwa mtu kama Hemed Morocco, labda itokee taifa liseme kwa sasa inatosha, na mpaka kwa muda huu bila shaka ana CV kubwa kwenye mpira wa Afrika. AFCON mara mbili, yeye akiwa na national team, akiwa sehemu ya technical bench, the last time yeye akiwa ndo anaiongoza timu ya taifa. Kwa hiyo maana yake huyu akitoka kwenye majukumu ya national team anaweza kupata nafasi ya kwenda kufundisha sehemu nyingine yoyote nje ya Tanzania. Lakini challenge ambayo ipo, ukweli ni kwamba sisi kwenye ukanda huu wa ukanda wa CECAFA na ukanda wa COSAFA, actually tulichelewa sana kuwekeza kwenye makocha. Na ndio maana unaona makocha wengi sana hapa barani Afrika, wengi sana wanatoka kanda za UNAF, zile kanda za kaskazini magharibi, unaona wengi wanatoka kule. Sisi huku currently ndo tunakuja tuseme tunasema tuna Pitso Mosimane ndo kocha ambaye ana mafanikio kutoka CECAFA, kutoka CECAFA. Umeona? Sasa hizi unamtaja Rhulani Mokwena kutoka COSAFA, si ndio?
Yeah.
Current pia utamzungumza Fadlu Davids ambaye ni mwalimu ambaye naye pia amekuwa na mafanikio kutoka COSAFA. Ukiangalia kwa kawaida hakuna mwalimu kutoka ukanda wa CECAFA ambaye pengine amefundisha kwa mafanikio katika
Hapo hapo unazungumziaje uwezo wa Selemani Matola Veron ambaye amedumu kuwa kocha msaidizi ndani ya walimu karibia wasiopungua 6 ambao ni walimu wakubwa tukianzia Uchebe.
Ya, unajua kuwa mwalimu kwenye mpira wa miguu kama Selemani Matola, yeye unajua hapa tuzungumze kitu kimoja. Makocha wengi wazawa tatizo lao ni ile huwa wapendi kuteseka kwa ajili ya kutengeneza misingi yao ya baadaye.
Moja.
Mara nyingi ni waoga sana kufundisha timu ambazo huwa zinatamani kufanya vizuri kwenye mpira, hasa hasa hapa nchini. Matola aliwahi kufundisha timu kama Lipoli, sijui umeelewa, na alikuwa anafanya vizuri na klabu ya Lipoli.
Sahihi. Sahihi.
So kutokea pale nilitegemea atakwenda kuinvest nguvu yake kwa ajili ya timu, kwa ajili ya future ya career yake. Lakini leo yupo ndani ya klabu ya Simba. Simba inamuangalia kama ni mtu ambaye analinda maslahi ya klabu dhidi ya makocha wageni.
Sahihi.
Sio, umenielewa?
Sahihi, sahihi.
Sio kocha ambaye wanaweza kuwa na imani naye kama wakija kumwachia timu.
Vipi Juma Mgunda?
Ya, umemzungumza Juma Ramadhani Mgunda, miongoni mwa walimu ambao wana Wana status kubwa kwenye mpira wetu Tanzania.
Sahihi.
Aliongoza Simba kucheza group stage bila kupoteza mechi yoyote. Mechi zote alishinda nyumbani and away.
Sahihi.
Dhidi ya Diagosto ya Angola, dhidi ya Nyasa Big Bullet, zote alishinda nyumbani na ugenini. Akaipeleka Simba hatua makundi. Baada ya pale Simba wakamweka pembeni, akaja mtu mwingine.
Akawa mnene.
Sasa hapo unapata sababu nyingine.
Sahihi.
Sababu nyingine, hakuna trust ya moja kwa moja kwa management za Tanzania juu ya makocha wazawa. Yaani hakuna ile imani ambayo watu wameiweka moja kwa moja. Yeah, mimi siwezi kuzilaumu hizi management. Makocha wazawa wa Bongo hapa wengi ni vigeugeu sana.
Okay. Ni mwalimu gani ambaye unatamani kumuona akifundisha nje ya Tanzania ambaye ni Mtanzania?
Yeah, kwa Tanzania hapa tuna makocha wengi wazuri sana. Wengi wazuri sana. Mimi nasema hivyo. Kenya wametupiga bao sijui wapi, lakini actually Kenya ni wajanja tu. Lakini mimi ninaamini tuna makocha wazuri kuliko hata kulinganisha nchi yoyote ya Afrika Mashariki hapa.
Sio wana elimu. Okay. Afrika Mashariki, sahihi.
Kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania.
Sahihi.
Tukiongeza Kongo, Kongo kidogo zetu wametuacha kwenye eneo la coaching staff.
Sahihi.
Lakini mimi ninaamini tuna makocha kama alivyo Juma Ramadhani Mgunda. Natamani apate hata timu hapo Zambia akafundisha.
Okay.
Tuna mwalimu Ahmed Ali anafundisha JKT Tanzania, miongoni mwa walimu bora sana ambao tunao na wanafanya kazi nzuri sana.
Yeah. Mohamed Muya
Tumeona msimu huu Muya tunampa muda ili approve kama ni mwalimu mzuri.
asha prove.
Hapana, kwangu mimi tunampa muda ili approve kama mwalimu mzuri.
Hawezi pata timu nje.
Alafu unajua kupata timu nje tunafikiri ni kitu kikubwa, basi ni management tu.
Okay.
Hapo pia unapata sababu nyingine, watu wanaosimamia ni wavivu wa kufikiri pia.
Okay.
Unaweza kuwa una kocha mzuri, ana uwezo mzuri, ana CV nzuri, lakini hakuna middleman ambaye anakwenda kuchezesha, hakuna mtu mjanja ambaye anakupigania upate deals.
Sahihi.
Kwa lazima tu utasota kawaida.
Sahihi.
Lakini pia wasiogope kusoma. Yaani makocha wengi of course wanaogopa sana kusoma.
Elimu haina mwisho.
Yaani wanaogopa sana kusoma. Unajua kocha anafikiri, nirudi tena kwenda kutafuta leseni A. Mimi hii inanitosha, nakaa kwenye bench kwenye mechi za ligi inanitosha hii.
Sahihi, sahihi.
Anaogopa kwenda kutafuta leseni A. Kwa hiyo wasome sana, kwa sababu mwisho wa siku tumeona kwa mfano sasa kuna wataalamu wengi sana. Kwa mfano mtu anaajiri video analyst kutoka nchi ya mbali, wakati tungeweza kupata video analyst wengi kutoka ndani ya taifa letu.
Sahihi. Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo wasiogope kujiinvest, wasome kwa bidii, watafute challenge mpya, watafute watu ambao wanawasimamia vizuri. Nadhani mwisho wa siku tutapata makocha ambao wanaweza kuziongoza baadhi ya timu. Sisi tuna experience hapa ya timu zetu kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Pengine taifa kama Kenya, Uganda wanahitaji walimu ambao watawasaidia kwenye vilabu vyao kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF.
Okay.
Tunao walimu hapa ambao wanaweza kufanya hivyo.
Okay. Nadhani ndugu yangu mmemwelewa sana Mr. Kiepo Benedicto. Neno moja ambalo mimi naishi nalo kuanzia sasa kutoka kwake. Anasema mwalimu, tusome, tusiogope, elimu haina mwisho. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Joakim Mush. Hadi wakati mwingine, nikutakie mapumziko mema na weekend njema. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu.